Naam, na sasa tuangazie hili ambapo vuguvugu linalotumika ama linalojihusisha na wataalam wa mashirika mbalimbali kutoka jumuiya ya kimataifa, watetezi wa viongozi wa makanisa na hata wa kisiasa, wamewataka viongozi wa makanisa nchini Kenya kuongoza mipango ya amani. Wakiongozwa na Mheshimiwa Madhu Krishan ambaye ni mwenyekiti na mwanzilishi wa chuo cha Universal Global Peace, waliwataka viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza mizozo na vilevile kuhimiza mjadala wa jamii, kujenga mazingira ya amani ambapo maendeleo endelevu yanajumuisha uchumi wa jamii na kaunti hiyo yatakuwa yanaweza kupewa kipaumbele.
And the theme of this conference is raising standard. The agenda is to raise the standard in the body of Christ. And therefore we have great leaders.
Is because we believe that there is need to bring a shift in attitude, in the mindset, and understanding the best way of bringing direction to the next generation. Secondly, it is also of great importance that we talk about theological education. Many pastors are in ministry, but they are not trained.
So why there should be conflict, denominational barriers and partition walls on this earth planet? Let us dwell in peace. We are the role models.
Kando na hayo, hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha